Bibiana Maridai ni mwenyekiti wa bodi ya St. Jude ya jijini Arusha, ambaye amesisitiza kuwa fedha ambayo hutumwa kutoka kwa wafadhili ni kwa ajili ya uendeshaji wa shule na si mapato kama inavyodhaniwa.
Watu wache tuweze kusaidia hawa Watanzania kwa sababu hii hela inatusaidia sisi kwa faida na manufaa ya Watanzania. Kwa hiyo wakituachia tukifanya kazi, hawa watu watakuwa tayari kutoa hiyo misaada, na tunaomba kwamba aweze kuongea na vyombo husika, awaeleweshe kama tulivyoweza kumwelewesha sasa hivi, akajua kwa kweli ni nini kinaendelea.
Nilipata taarifa kwamba kwenye akaunti yenu ya shule zilichukuliwa milioni 500 ambazo zilileta misukosuko kiasi ambacho hata wale wanaochangia shule walitaka kukata tamaa na kuifunga shule hii, lakini nataka niwaahidi hili jambo tulishalipata, nilishalisemea bungeni, tumelisemea serikalini, na hata juzi nilikuwa naongea na waziri wa fedha, ameniahidi ana safari ya kuja wiki hii.
Tunaona tu kwamba tumeambiwa turudi nyumbani na hatujui siku ya kufungua shule. Kwa hiyo baada ya kupata hivi msaada kutoka kwa mheshimiwa, tunashukuru sana. Sasa hivi tuna matumaini kwamba tutasoma bila shaka lolote.
Vibali vya kazi kwa watumishi wa kigeni ni changamoto nyingine katika shule hiyo, jambo ambalo tayari Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alishalitolea maelekezo katika siku za usoni.
Lakini jengine kwenye vibali vya kazi, anakuja mwekezaji anawekeza sekta binafsi, anaweka pesa zake, anafungua insurance company kubwa, anakuja na wataalamu wake, pengine wawili, wengine anafata sheria. Wataalamu wamepata miaka 3, anaomba tena kibali cha kazi. Weka Mtanzania. Huu ni mradi wake binafsi, anaweka anayemwamini yeye kwamba akitia shilingi yake moja itazaa 1.5. Lakini ubabe tu, hapa lazima Mtanzania, kutengeneza fursa za wale watu wakunjue mikono ili vibali vitoke. Naomba wanaosimamia sekta hii mwende mkatende haki.
Vitu vingine ni common sense. Ni common sense, yani you don't need a degree kuvifahamu. Mimi nawaahidi tu kwamba nitakwenda kuonana na waziri anayehusika na masuala ya vibali vya kazi. Nimeambiwa mlikosa kibali mara ya kwanza, lakini nimekata rufaa. Nitakwenda kumuomba aliangalie swala hilo kwa jicho la kipekee.
Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV, saa 1.